Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Mheshimiwa Mwinchande Khatib Mwinchande, amesema ili uchaguzi uwe wa haki kabla na baada ya uchaguzi, haki za binadamu zinatakiwa kulindwa. Akifungua mafunzo hayo ya siku moja kwa waandishi wa habari katika ukumbi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, amesema waandishi wa habari wana wajibu wa kulinda haki za binadamu na misingi ya utawala bora, hususan wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pia amesema mafunzo hayo yatawasaidia kuongeza uelewa wa kuhabarisha na kuelimisha jamii pamoja na kutotoa taarifa potofu au taarifa ambazo zinaweza kuleta migogoro kwa jamii.
Uchaguzi ni mchakato muhimu katika nchi inayozingatia misingi ya demokrasia, uhuru, haki na amani. Kupitia uchaguzi, wananchi hutumia haki yao ya kushiriki katika shughuli za utawala wa umma moja kwa moja au kwa kupitia uwakilishi waliowachagua. Ili uchaguzi uwe huru na wa haki, kabla, wakati na baada ya uchaguzi, haki za binadamu zinapaswa kuheshimiwa, kulindwa na kuonekana zinatekelezwa. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia ibara ya 130 (1) (a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisoma pamoja na kifungu cha 6 (1) (a) na d ya Sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391 na kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar namba 12 ya mwaka 2003 ambayo ni Extension Act, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inalo jukumu la kuhamasisha uhifadhi au hifadhi ya haki za binadamu na wajibu wa jamii na kutoa elimu ya umma kwa haki za binadamu na utawala bora. Ndugu washiriki, katika kutimiza wajibu jukumu hilo ratha, katika kutimiza jukumu hilo ambalo tumelitaja hapo juu, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inatoa elimu ya uzingatiwaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora wakati wa uchaguzi kwa waandishi wa habari katika mikoa mitano ya Zanzibar. Ndugu washiriki, lengo la kutoa mafunzo haya ni kuongeza uelewa wa waandishi wa habari ambao wana jukumu la kuhabarisha na kuelimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo haki za binadamu na misingi ya utawala bora, hususan wakati huu wa uchaguzi. Ndugu washiriki, mafunzo haya yatawasaidia waandishi wa habari kutimiza wajibu wao na kuhakikisha kuwa haki za binadamu na misingi ya utawala bora inazingatiwa wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Katika kipindi hichi cha uchaguzi, waandishi wa habari wana wajibu wa kujiepusha na kutoa taarifa potofu au taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki kwenye jamii.